Ambao tumeuongeza kwenye timu yetu kwa msimu, sioni kikosi chochote kwenye ligi hii, yaani kwa sasa hivi wa kutusumbua. Yaani mtu ambaye ataondoka sasa hivi atakula chuma mbili ndio chuma chache. Yaani hizo, yaani hata huyo AZAM leo atanengeneka, atakula goli mbili, goli tatu, ataondoka.
Chache sana.
Ninyi wote mtashangaa na mtajiuliza kwa nini Yanga ilikuwa izungumzwi kwenye ubora huu ambao mtakuja kuuona leo. Surprise ni kubwa sana. Miguel Gamondi, kocha wa Kiargentina, pira lile la Kiargentina usifananishe na hii mipira ya kuigiza igiza ya kina Ottoman sio nini.
Ndio.
Kuna pira lile lenyewe, pira World Cup, pira mabingwa wa dunia, si unalijua vizuri pira Lionel Messi, pira Diego Maradona, lile pira ambalo wanalipiga wale watu wazito, ndo pira litakalopigwa leo Mkwakwani.
Kuna watu wanauliza ndio. Baadhi ya picha zinazosambaa sana mtandaoni sasa hivi ni za Feisal Salum, watu wakimuonyesha bwana anatabasamu kubwa, anaonekana kama mchezo anautaka hivi. Kibinafsi wewe huhofii uwepo wa Feisal Salum leo?
Wala sio fi, kwa sababu Feisal ni mchezaji kama wachezaji wengine, na tushakutana na ma midfield ambao wana uwezo mkubwa kuliko Feisal. Yaani unacheza cup finalist mpaka finali, unajua tunakutana na midfield ya ghali kiasi gani. Unakutana na midfield ametoka Huddersfield, midfield ametoka Benfica, wamesajiliwa na zile timu kule FAR Rabat, Al Ahly nani, tunacheza nao na wanapoteana kwa Babu Kaju. Yaani Babu Kaju ndio mchezaji bora kuwahi kutokea kwenye eneo la midfield kwenye ardhi ya Tanzania. Yaani hiyo kwa upande wangu mimi nakupa 100% kwa sababu Babu Kaju uwezo huu anauonyesha kwenye mashindano makubwa kiasi kwamba hata Feisal alikuwepo kwenye hayo mashindano hakuonyesha hiyo quality. Quality ambayo ameionyesha Babu Kaju kwenye mchezo wa fainali, quality ambayo ameionyesha Babu Kaju kwenye mchezo labda tuzungumzie zile nusu fainali, mechi zote za Kiarabu ambazo tulikuwa tunacheza dhidi ya midfield wa Kiarabu, Babu Kaju alikuwa anaonyesha uwezo mkubwa sana. Mudathir Yahya basi, Khalid Aucho. Unazungumzia tuna kiungo sasa hivi mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast Zizou Pacome, midfield bora kabisa wa ligi ya Ivory Coast, mchezaji bora wa ASEC Mimosas. Nataka kumkompea na Toto kweli? Sio sawa, sio haki. Labda kwa sababu wachambuzi wetu hawakuwazungumza wachezaji hao kwa ukubwa, ila kwa sababu tunajua quality walionayo, tashuhudia leo makubwa hapa na mtamuona mtoto wenu akiwa anapoteana kiwanjani.
Anayechukua nafasi ya Fiston Mayele, Kone Kone vipi? Nafasi yake.
Ni yule ni striker wa magoli. Mimi niliwaambia watu kwamba kuna type ya ma striker. Unajua unapomuona Fiston Kalala Mayele, sio lazima ukitafuta mshambuliaji umpate kama Fiston Kalala Mayele. Unatakiwa upate mshambuliaji anayefunga. Basi hicho ndio muhimu, striker ambaye anakuja pale kwa ajili ya kuscore tu. Konkon mimi namkompea na mastriker ambao wanaweka kambani kama kina Hamis Tambwe, namfananisha na kina Meddie Kagere ambao wao kazi yao ni kufunga tu. Yaani ukikaa vibaya yeye msimu anamaliza na goli 30, goli 35. Yaani kwa takwimu mshambuliaji akifunga hata goli 20 kwa msimu kwa ligi yetu ya Tanzania na mashindano ya kimataifa, ukichanganya akifunga goli 30 tayari amefanikiwa. Umemwona Fiston Mayele kachanganya goli zake kwa msimu mmoja kapata goli zaidi ya 30. Kwa hiyo kwake alikuwa tayari amefanikiwa, na kwa Hafidh Konkon ana uwezo kuscore hadi hat-trick kwenye mechi moja. Yaani kwenye msimu mzima anapiga hat-trick 4-5. Kwa hiyo sisi tumenunua magoli na yale magoli yatakuja kuonekana kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Kuna yule striker wa AZAM yule ana mwili mkubwa hivi, wanasema bwana anakuja kuwasumbua sana msimu ujao ushirikiano.
Kaka yule ni kama Molinga, yule ni kama Lukaku. Na wenyewe wanamuita Lukaku. Yaani sio kama hilo jina mnalijua alikotoka huko. Wanamuita Romelu Lukaku. Romelu Lukaku huko aliko huko timu za Ulaya tu kuna sehemu akitaka kusajiliwa watu wanaandamana.
Wanamkataa.
Hawataki asajiliwe kwenye timu zao. Sasa hawa AZAM FC sijui ameponzwa na nini. Mimi nimewashangaa juzi wamemwacha Isandala, wanaenda kuokoteza Bangala. Nimewashangaa
Abangala wamemwokota?
si ndio wanaenda wananunua, yani mchezaji ambaye tayari amekosa nafasi kwenye kikosi cha Young Africans, wao wanaenda wanamchukua, wanamfukuza Isandala midfield kweli kweli, ambayo kama wangemwachia mapema sisi tungewaonyesha umuhimu wa kumtumia Isandala. Isandala ni kiungo kweli kweli, kati moja kati ya midfield za chini ambazo zilikuja za kigeni. Isandala ni kiungo ambaye hata madunduka hawana. Yaani kama AZAM angemwacha mapema, saa hizo angemshuhudia kwenye timu zingine na angewakomesha Isandala.
Simba kuna ngoma pale.
Ngoma ile shatoboka ndugu yangu. Yaani yule ngoma Kwa namna ambavyo miguu yake ilivyo na chuma, akipita karibu na sumaku ananasa. Sio kama unalijua hili.
Unamaanisha nini msemaji?
Mchezaji ana injury kubwa, yani ana injury nyingi za kutosha.
Panchi nyingi.
Uwezo anao, lakini pancha alionayo hawezi kubiti kwenye ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania ni ligi ngumu kweli kweli. Asikwambie mtu, kuna wachezaji ambao hawaogopi kupata red card kukaa nje mechi mbili kwa sababu hataki kuletewa dharau. Kwa hiyo Ngoma atakutana na hizo shughuli, atakutana na shughuli za kina Juma Saidi Nyuso. Tutamkuta tu tripu Muhimbili, tripu Mloganzila, tripu Muhimbili, tripu Mloganzila.
Kwa Godi Ngoma, Bangala pamoja na Ndala, unaondoka na nani?
Ndala.
Acha.
Isa Ndala kaka, midfield fulani hivi na utege midfield ya chini inajua kuzima. Wewe umewahi kumuona John Mikel Obi
Yeah.
acheza Chelsea?
Moja.
Isa Ndala ni kama John Mikel Obi. Isa Ndala ni kama Sergio Busquets. Isa Ndala anafanana na Michael Essien. Isa Ndala ni kiungo mzuri sana. Asikwambie mtu, Isa Ndala ana uwezo wa kutuliza pressure ya mabeki wake, ana uwezo wa kulinda ukuta na ana uwezo wa kusogeza timu kwa kupiga long balls zilizokamilika na kupiga pasi ambazo zenye tunasema penetration pasi, zile pasi za kupenyeza. Lakini nakupa utofauti. Ngoma alikuwa mchezaji mzuri sana nyakati zilizopita akiwa anacheza AS Vita. Alikuwa mzuri akicheza Esperance de Tunis. Baada ya injury sio mchezaji mzuri kwa sababu hawezi kucheza mechi hata mechi 15 kwa msimu. Mchezaji kama hawezi kucheza mechi 15 hawezi kukusaidia, na maana hana maana. Mimi nakutajia, wewe umemwona Peter Banda msimu uliopita, mchezaji mzuri kabisa, lakini kwa Madunduka ameshindwa kuwasaidia kwa sababu gani? Kacheza mechi chache, mechi nyingi alikuwa anatumikia akiwa Muhimbili na Mloganzila. Ndivyo ambavyo itakuwa
Ngoma
kwa Ngoma. Kwa hiyo the same Ngoma sio, yani ni mchezaji alikuwa mzuri, lakini kwa sasa hawezi kucheza hizo mechi, na kwa ushindani wa ligi yetu ina maana Ngoma anaenda kuwa na tipu za kwenda Amana, Muhimbili hivyo tu.
kuliko kucheza uwanjani.
Na nikija kwenye midfield ya Yannick Bangala. Bangala ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji ambaye naweza nikasema ana matakwa yake binafsi ambayo kwa mchezaji principle za kimchezaji, yani tunasema discipline,
Nidhamu hana.
nidhamu ni ndogo. Kwa hiyo Young Africans kama tumeshindwana naye kwa sababu hiyo, hata wao Azam hawataivana naye kwa sababu hakuna timu nchi ina posho nzuri kama Young Africans. Hakuna timu nchi yenye malipo nzuri kutoka kwa tajiri kama Young Africans. Hakuna timu nchi ambao mashabiki wana uwezo wa kukuwekea favor mashabiki kama mashabiki na ukaishi vizuri kama Young Africans. Kwa hiyo unapoondoka Yanga kwa tatizo la kifedha alafu ukategemea kwenda Azam, muulizeni Obrey Chona Chirwa. Yule unamjua Obrey Chirwa?
Namjua.
Alicheza Yanga, akagoma Yanga, akaenda kuuza matikiti, tukamuondoa akaenda Azam. Alipokutana na Azam, na hiyo Yanga unazungumza sio hii Yanga ambayo ilikuwa na Ghalib Said Mohamed. Chirwa alicheza Yanga ambayo yani tunasema kocha ndo kidogo alikuwa analipa dusko dusko, lakini Chirwa alikuwa anapata malupulupu kutoka kwa wanachama. Alipoenda Azam alikosa hata yale malupulupu, akawa anakula mshahara, akakumbuka kwamba kumbe malupulupu ni bora kuliko mshahara. Yatamkuta yani Litombo Bangala.
Tumalize na hii bwana. Yanga tufanye ndo ashaingia finali.
Sio tufanye Yanga tayari
Finali. Sasa kati ya Simba au Singida tukupe chance kuichagua timu moja ingie finali.
na wataka madunduka kwa hali na mali,
Acha bwana.
ili niwaonyeshe usajili waliofanya pale ulikuwa na udanganyifu wa washabiki. Ule ulikuwa ni wa kuwaridhisha mashabiki, sio usajili kwa ajili ya timu kutafuta makombe. Timu ya kutafuta makombe inaenda kutafuta mchezaji kama Max Nzengeli, inaenda kutafuta mchezaji kama Hafidhi Konkon, inaenda kutafuta mchezaji kama Skudu Makudubela Mwanuka, inaenda kutafuta mchezaji kama Zizou Pacome.
Sio wakina Onana hao.
Huwezi kwenda kumtafuta Onana ukawa unataka kombe. Huwezi. Onana ni mchezaji wa kuja kushika nywele, kubadilisha, kuzifunga huku, kujifutafuta jasho.
Miquissone je?
Kibonge unaenda kumleta mtu ana kilo yani ana kilo zaidi ya 105. Mchezaji mpira 105.
Pale nyuma.
Bado ukuta eti ule ndo anauita ukuta wa Heruka ule. Subiri ukutane na Kennedy Musonda pale ndo mjue wale wachezaji ni mtaka kiasi gani.
Shukrani bwana.
Kila la heri.